Na tunaanza na taarifa kwamba bunge la Kericho limepitisha mswada wa marekebisho ya katiba baada ya wawakilishi wadi wanaounga mkono mswada huo kuwazidi sauti wapinzani wao. Spika wa Kericho Dominic Rono sasa atawasilisha uamuzi wa Kericho kwenye bunge la taifa na Senate. Mwanahabari wetu Martin Kosgei alikuwa akifuatilia yanayojiri na hivi sasa tunaungana naye atupashe mengi.
Hatimaye wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Kericho washapitisha mswada wa BBI kwa muda mrefu ambao umekuwa ukingojewa kwa muda. Hapo jana ni kwamba wawakilishi wa wadi hapa waliweza kukutana na wananchi kutoka eneo bunge tofauti tofauti na wakaweza kujadili na wananchi, na hii asubuhi ya leo ni kwamba wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Kericho tayari ni moja ya zile kaunti ambayo tayari wameweza kupitisha mswada wa BBI. Hebu tusikize ni yapi yaliendelea kutoka bunge la Kericho, na hapo baadaye pia wawakilishi wa wadi wakaweza kuhutubia wanahabari.
The honorable members voted for this is because when you see the bill, though there are challenges, the challenges are less. The good things that is in the bill supersedes.
Is not related to 2022. This is mambo tofauti and it enhances devolution. Inaleta mali chini kwa raia wa kawaida na itatusaidia kama jamii, especially wale watu mahasla wa chini ndio itawasaidia kwa zaidi.
Na kwa hivyo kama kaunti ya Kericho tumepitisha na hatukulazimishwa na mtu.
Sisi wengine tulikuwa tunapinga, lakini hatukupatiwa nafasi ya kutoa maoni yetu jinsi tulivyoambiwa na wananchi waliotupigia kura. Jana tulikuwa tumetembelea wananchi kula Ainamoi, na wananchi wakanituma kwamba nikuje nikatae katakata hili mswada wa BBI kwa sababu haikuweza kuguza mahitaji na matakwa ya wananchi ambao nawakilisha mimi.
Oppose it. We will not oppose. We are not opposing because we have been told pass it because other counties have passed it. No, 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 no. We are not other counties. We are the county of Kericho. And we know the needs and the aspirations of our people. So our stand, our position is firm. We are saying no to the BBI Amendment Bill. There was public participation yesterday in Ainamoi. And our people said their stand is no. And today we wanted to pass what our people told us yesterday, but we did not get a chance.
Mimi ni mmoja wa wale watu walipinga hii BBI kwa sababu ya vipengee ambavyo sikupendelea. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba ingawa imepita hapa Kericho County, na warai wakaji wa Kericho County mzima kwamba mpira iko kwenu sasa, kwa sababu ile nafikia sasa ni referendum. Kwa hivyo nawaambia watu wa Kericho tu kwamba wajipange, tuangushe kitu kwa referendum, kwa sababu kile kimefanyika hapa katika assembly ya Kericho leo haijanifurahisha. Lakini hata hivyo, we live to fight another day.
Ni baadhi ya maoni ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kericho wakielezea hisia zao tofauti tofauti kutokana na mswada wa siku ya leo ambao tayari imeweza kupitishwa katika bunge la Kericho. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei